Bwana Yesu asifiwe. Tuliangalia neno la Bwana katika kitabu cha Zaburi ya 91, Psalms chapter 91. Tuone yale mambo Mungu anataka kunena nasi usiku wa leo. Psalms chapter 91, Zaburi ya Musa. Zaburi iliyoandikwa na Musa. Musa ni mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa karibu sana na Mungu na Mungu alinena habari zake. Nakumbuka wakati alikuwa anawakemea ndugu zake akiwaambia ya kwamba akiwepo nabii ninanena nao kupitia kwa ndoto, lakini Musa mtumishi wangu ninanena naye kama jinsi ambavyo mtu anavyonena na rafiki yake. Kwa hiyo Zaburi hii kwa mujibu wa watafiti ni kwamba iliandikwa na Musa. Anasema hivi: aketie mahali pasiri pake aliye juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Nitasema, Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu nitakaye mtumaini. Maana yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji na katika tauni iharibuyo. Kwa maana kwa manyoya yake atakufunika, chini ya mbawa zake utapata kimbilio. Uaminifu wake ni ngao na kigao. Hutaogopa hofu ya usiku, wala mshale urukao mchana, wala tauni ipitayo gizani, wala uwele uharibuo adhuhuri. Ijapo watu elfu waanguka ubavuni pako, naam 10,000 mkono wako wa kuume, hata hivyo hautakukaribia wewe. Ila kwa macho yako utatazama na kuyaona malipo ya wasio haki, kwa kuwa wewe Bwana ndiwe kimbilio langu, umemfanya aliye juu kuwa makao yako. Hatua ya sisi kuja mahali hapa usiku wa leo, hatua ya sisi kuja hapa usiku wa leo ni jinsi tunavyomtegemea Mungu. Yeye amekuwa kimbilio letu. Tumeketi, tumekuja mahali pasiri pake aliye juu. Anayefanya hivyo, maandiko yanasema anakaa katika uvuli wake mwenye enzi. Uvuli unahitajika mahali ambapo kuna jua kali, na najua jua halina urafiki na mtu. Jua halina, jua ni linachoma. Panapohitajika uvuli ni kwa sababu kuna hali fulani ya kuchomwa. Tunakumbuka wakati Yona alipokuwa ametumwa kwenda kuhubiri, alafu baadaye akaketi chini ya mti unaitwa mtango, ulikuwa umetambaa juu pale. Mtango unatokana na kuzaa matango. Kwa hiyo baada ya muda Mungu akaukausha kwa jua kali, na Yona akakasirika sana. Kwa hiyo jua linachoma, jangwani kuna jua kali. Maandiko yanasema ya kwamba mtu anapotafuta kukaa mahali pasiri pa aliye juu, yeye atakaa katika uvuli wa Mwenyezi, atafunikwa dhidi ya miale ya jua, atafunikwa dhidi ya madhara ya jua. Anasema, nitasema Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu nitakaye mtumaini. Tumeona safari ya Musa na ujasiri aliokuwa nao, ujasiri aliokuwa nao Musa.
Hata kama kule mwanzoni alipokuwa anaitwa na Mungu alikuwa akisitasita, lakini Mungu alimhakikishia akamwambia, nitakuwa pamoja nawe katika safari ile nayo kutuma kwenda kuiendea. Akagundua kweli yule anayechagua kuwa katika mahali pasiri pa Bwana yu salama mno. Akajua huyu ndiye kimbilio langu na ngome yangu na Mungu wangu nitakayemtumaini, maana yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji. Aliwahi windwa, Mungu akamwokoa, na katika tauni inayoharibu. Tauni, plague, inapokuja katika watu huwa haisazi, inaharibu. Kulikuwa kama zile plagues za nzige, plagues za tofauti tofauti nilizoziona, tauni mbalimbali ambazo zilionekana pale Misri. Lakini anasema kwamba unapojificha, unapokubali damu ya Yesu iwe kimbilio, damu ya mwana kondoo iwe katika mimo ya milango yako, hautaona tauni iharibuyo, haitaweza kuwa na madhara kwako. Ndivyo damu ya Yesu ilivyo kwetu. Tunapojificha kwake, tunapojitosa kwake, hatutaona uharibifu wowote, kwa sababu ile damu inatosha kutulinda. Kwa manyoya yake atakufunika, chini ya mbawa zake atakupa kimbilio. Uaminifu wake na kigao, uaminifu wake ni ngao na kigao. Mstari wa 5 unasema hutaogopa hofu ya usiku, hutaogopa hofu ya usiku, wala mshale urukao mchana. Hofu ya usiku, hofu ya usiku. Shetani tunajua yeye ni wa giza, nguvu zake ni za giza, anapenda gizani, operesheni zake nyingi zinafanyika gizani. Hutaogopa hofu ya usiku. Panapokuwa na usiku, panapokuwa na giza, pale shetani hujidhihirisha zaidi, kwa sababu yeye hupenda gizani, hupenda mambo ya giza. Unaweza kupita katika giza hivi na ukasikia uwepo fulani, ukasikia uzito fulani, ukasikia hali fulani ambayo unahisi hali haiko vizuri, kwa sababu katika giza ndio shetani anapenda kujidhihirisha mno. Ndio maandiko yanasema ya kwamba hautaogopa hofu ya usiku. Kwa hiyo inajulikana katika usiku hofu hukithiri zaidi, na ndio maana tuko katika mkesha usiku wa leo, kwa sababu operesheni nyingi za kichawi na za giza zinafanyika wakati wa giza. Kwa hiyo kunakuwa na hofu hiyo, wengi huogopa usiku. Sehemu ambayo unaipita mchana bila shida, usiku unaogopa kwa sababu hakuna kitu, lakini kuna ile hali ya hofu. Kuna hali ya hofu ambayo shetani hupenda kuitumia. Sasa maandiko yamesema wazi hapa, hata kukiwa na hofu ya namna gani, hautaogopa hofu ya usiku. Mtu anapookolewa akiwa na Mungu ndani, hastahili kuogopa usiku, hastahili kuwa na hofu ya aina yote, kwa sababu hata iwe ni uzito wa kishetani ulio kiasi gani, hauwezi kutisha Yesu aliye ndani yako, kwa sababu aliye ndani yetu ni mkuu kuliko aliye duniani. Kwa hiyo achague wapi shetani kufanya operesheni zake, yeye bado hatoboi kwetu. Sisi ambao tumemtumikia Bwana, sisi ambao tumejificha katika Bwana, hata kama atajidhihirisha kwa kiwango gani, iwe ni usiku wa namna gani, hakikishiwa ya kwamba usalama unao, hautaogopa hofu ya usiku. Ukiona imeandikwa ni kwamba inajulikanaga ya kwamba kuna kuwaga na hofu ya usiku. Biblia haisemi ya kwamba hakutakuwa na hofu ya usiku, hapana, inasema hautaogopa. Shetani yuko duniani, hajaondolewa, hajaharibiwa, yupo. Hata yeye anajua haki zake. Akamwambia Yesu, Usituharibu kabla ya wakati wetu. Kwa hivyo alitupwa duniani na yupo. Mkristo anaambiwa ya kwamba hautamwogopa shetani unapojificha kwa Mungu, unapokaribia Mungu, hata kama atajidhirisha usiku, lakini hautaogopa, madhara yake hayatakupata. Hautazuia wachawi kujaribu kuattempt kufanya shughuli zao usiku, lakini kile kinachozungumzwa ni kwamba kwako hawatatoboa. Wanaweza kufanya madhara kwingine, wanaweza kufanya madhara sehemu mbalimbali, lakini kwa mtu aliyeokoka, aliyeketi mahali pasiri pake aliye juu, maandiko yanasema atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Uvuli wake Baba yetu unatosha kututunza, kutulinda. Hatutaogopa mabaya. Inasema hautaogopa hofu ya usiku, wala mshale urukao mchana. Imepangwa usiku, ikaandaliwa usiku, hofu ikawepo, mchana ukapangiwa kitakachokupata. Lakini tunaambiwa hata huo mshale utakaopangwa kuruka mchana hautafika kwako. Inaendelea kusema wala tauni ipitayo gizani. Haya, tunafika tena mambo ya gizani tena. Gizani kuna mambo mengi sana. Tauni pia zinapita gizani. Madhara mengi yanaandaliwa na shetani, yanaachiliwa gizani. Ubaya unaachiliwa gizani. Mashambulizi yanafanyiwa gizani. Mtoto wa Mungu anahakikishiwa, anaambiwa wewe ukilala, kama umelala ukiwa chini ya uvuli wake Mwenyezi, usiogope. Atakayetumwa kwako kuleta madhara hawezi kukufikia. Moto wa Yesu utakuwa umekuzingira. Tauni ipitayo gizani haina madhara kwako, itakuwa inapita ikifanya nini? Tunaambiwa ya kwamba yeye shetani huwa anazunguka zunguka akitafuta mtu ili aweze kumeza. Anapita, anapita akitafuta, anapita akiangalia. Aliulizwa na Mungu, umetoka wapi shetani? Akasema, nimetoka huku na huku humo, nimetoka duniani huku na huku humo. Yeye anazunguka zunguka, na katika hali yake ya kupita akakutana na Ayubu, akamwona Ayubu ambaye alikuwa mcha Mungu. Ndio maana akaweza kutoa ripoti ya Ayubu, akasema nimemwona vile umemzingira. Yeye kawaida yake ni kupita akiangalia, apite sana, lakini kwa nyumba zetu hataingia, kwa sababu tumejificha, tumepaka damu ya mwana kondoo katika mimo ya milango yetu. Tauni ipitayo gizani, wala uwele uharibuo adhuhuri. Ijapo watu 1,000 waanguka ubavuni pako, naam 10,000 mkono wako wa kuume, hata hivyo hautakukaribia wewe. Hilo nilipokuwa naliangalia lilikuwa linanitia moyo sana. Nisema ya kwamba ijapo watu 1,000 wataanguka ubavuni pangu, naam 10,000 mkono wako wa kuume, hata hivyo hautakukaribia wewe. Kwingine nasema ubaya, mabaya hayatakaribia hema yako. Mahali ulipo hautakaribiwa, unalindwa. Mabaya yaliyopangwa, lakini yanaweza, kama nilivyotangulia kusema, yanaweza kuathiri wengine wale hawajalindwa. Angalia mstari unavyosema, ijapo 1,000 waanguka ubavuni pako. Kwa hiyo kiko kinachoangusha watu, kiko kinachoathiri watu, kiko kinachoumiza watu. Inasema japo 1,000 waanguka ubavuni pako, naam 10,000 mkono wako wa kuume, hata hivyo hautakukaribia wewe. Kwa macho yako utatazama na kuyaona malipo ya wasio haki, kwa kuwa wewe Bwana ndiwe kimbilio langu, umefanya aliye juu kuwa makao yako. Inawezekana wasiomcha Mungu wakawa wanapata madhara. Ukiona ya kwamba mabaya hayaja kupata wewe, usifikiri ni bahati tu, usifikiri ya kwamba imetokea kwamba eneo hilo hakuna ubaya. Hapana, Ubaya huko unaweza kuathiri watu. Kinachokuokoa wewe ni usalama wa Bwana. Kinachokuokoa wewe ni jinsi Mungu anavyokulinda. Wakati mwingine mambo kunaweza kuwa kuzuri ukafikiri tu mambo ni mazuri, hakuna shida yote. Sio kwamba hakuna shida yote, huwa shida iko, lakini wewe unaepushwa nayo. Wakati ambapo unaposikia watu wameibiwa, kumevunjwa, watu wakafanyiwa, watu wakafanyiwa mambo, mtu anapokuuliza hali ya usalama ikoje, hauwezi kusema kule hakuna shida. Kuna kuwaga na shida, lakini Mungu anakulinda. Tumeshuhudia hapa jinsi ambavyo Mungu anatusaidia. Kuna kuja hata wanyama wabaya, lakini hapa Mungu anapalinda. Mambo yanafanyika, lakini hapa Bwana anapalinda kwa neema yake. Usiku wa leo ndio tumekuja, tumeacha yale mengine yote ili tuje mbele za uwepo wa Bwana, tuje tukaribie, tuketi mahali pasiri pake aliye juu, mahali pasiri tuzungumze naye. Kuna wakati Yesu alizungumza akasema, uombapo usipayuke payuke kama vile wanavyofanya Mafarisayo, kwa sababu wanadhani wanakubalika kwa maombi yao mengi. Lakini tunaambiwa bali wewe ingia ndani ya chumba chako cha ndani, uongee na Mungu wako, naye Bwana Mungu wako anayesikia kutoka sirini atakujazi, atakutana na mahitaji yako. Tumekuja kuketi mahali pasiri pa Bwana. Tunaweza tusipaze sauti zetu, tunaweza tusiombe kwa nguvu, tunaweza tusipige kelele nyingi, lakini tukawa mbele za Bwana tukimwambia Bwana tunakuhitaji. Tunaenda kuketi mahali pasiri pake yale juu. Tuna mazungumzo, tumeitana chemba na Bwana wetu, tumetoka tuje tuzungumze naye, tumejificha hapa pamoja naye ili tuongee na yeye. Tumeketi mahali pasiri pa Bwana, tumepata nafasi maalum, tumeketi ofisini mwake, watu wote wamefungiwa nje. Unapoingia kwenda kumwona mtu wa muhimu, unarudisha mlango ili uwe na mazungumzo na yeye, mazungumzo ya faragha. Usiku wa leo tuna mazungumzo ya faragha na Baba yetu aketie mahali pasiri pake aliye juu. Mahali pasiri. Kwa nini si mahali pa wazi? Kwa nini si mahali hadharani? Kwa nini nasema mahali pasiri pake aliye juu? Kwa nini haikusema mahali pa hadhara? Hapana. Hata Yesu wakati mwingine wanafunzi wake walikuwa wanatembea naye tu, wanafika kwa makutano, Yesu anazungumza, anazungumza. Kuna wakati mwingine wanafunzi wake, Biblia inasema akaenda nao faraghani, wakaanza kumuuliza maswali. Kuna wakati alikuwa ananena kwa mifano, wanafunzi wakatulia tu, akanena na watu kwa mifano. Baadaye wakamwita faraghani wamuulize, Bwana, mbona pale ulikuwa unanena nao kwa mifano? Na Yesu akawajibu. Faragha, Mahali pasiri. Tumekuja kunong'onezeana na Mungu. Unafikiria juu ya mwanamke ambaye mume wake ni mkorofi, ni mbaya kabisa, na yeye ameokoka. Anapomwombea mume wake haombi kwa mume, mbele ya mume wake hivi akimwombea inaweza kuleta vita, anaweza kumzuia kumhubiria, anaweza kumzuia kufanya mambo mengi. Lakini kipindi kile mama huyu anapoingia kwenye closet yake na kufanya mazungumzo ya faragha na Baba na kunena mbele za Mungu sirini pale na kumwita Mungu na kuvunja ile roho inayomsumbua. Maana kila tabia unayoiona ndani ya mtu imefanya kusababishwa, imesababishwa. Kwa hiyo pale mtoto wa Mungu anaingia, mwanamke huyu wa Mungu anaingia mbele za Bwana sirini, anene na Mungu wake, amkumbuke mume wake, amwambie Bwana, mguse mume wako, ile roho inayomsumbua na ikemea kwa jina la Yesu, akiwa hajui. Mwisho wa siku bwana yule anapata kutengenezeka akiwa hajui. Mwisho anabadilika, anabadilika. Ni kwa sababu mwanamke yule alijua kwenda sirini mahali pa Bwana na kunena naye. Tunamwona Hana wakati ambapo alikuwa hana mtoto, yeye alikuwa anachokozwa na Penina, anachokozwa na Penina. Alijua siri moja, kwenda hekaluni na kunena na Mungu na kunena na Mungu na kunena na Mungu. Naamini pia alikuwa anafunga na kuomba, ananena na Mungu. Siku moja kuhani Eli akamkuta, akaona vile ananena, akamwambia wewe huachi ulevi. Lakini mwanamke yule akamwambia, mtumishi wa Mungu, sijalewa, mimi ni mwanamke mwenye huzuni na mimina moyo wangu mbele za Bwana. Alikuwa ananena, Biblia inasema alikuwa ananena na Mungu, midomo tu ndio ilikuwa inaonekana kama inanena, lakini hakuna neno lilikuwa linasikika. He was mumbling words, alikuwa ananena maneno na Mungu wake, anazungumza kwa uzito wa moyo, hitaji lile lilikuwa limemsukuma, akawa sirini na Bwana. Fikiria kama angeomba maombi haya mbele za Penina, Penina angemkejeli kiasi gani? Angemwambia hata uombe ni bure, angemkejeli. Lakini alijua siri moja. Hatujaambiwa kuna wakati alibishana na Penina, lakini tunaambiwa kila lote lililotokea alikuwa anaenda sirini kwa Bwana, kwenda kuzungumza na Mungu. Mteule wa Bwana alijua siri ya utatuzi wa matatizo yake. Maandiko yanasema usishindane na mtu mwovu. Nilikuwa ninasoma hivyo, Yesu alikuwa anazungumza na sisi akituambia usishindane na mtu mwovu. Mtu akikuibia, mtu akikupiga kofi upande mmoja, geuza upande mwingine, usishindane naye. Akikulazimisha kwenda naye maili moja, nenda naye mbili, usishindane naye, using'ang'ane kujitetea. Akikunyang'anya kanzu, mpatie na joho pia, using'ang'ane naye. Najua mali nitamshikia, najua nitakachokifanya. Usishindane na mtu mwovu. Hana akajua siri hiyo ya kwamba huyu Penina mke mwenzangu amekuwa namna hii, tena ameolewa nyuma yangu, amekuwa design hii, sitashindana naye. Hata yeye mwenyewe ni kupungukiwa, kwa sababu hajui watoto alionao amefanya kupewa. Hata nikibishana naye mimi nitakuwa mjinga kama yeye, nitaenda kwa yule mwenye kupeana watoto. Akajua vita vyangu sivipigani na watu, nitaenda kumwaga moyo wangu kwa Bwana. Akagundua siri ya kwenda mahali pa siri pa Bwana, kulilia shida zake pale, kuzungumza na Baba. Kuna mambo mengi yanaweza tokea hata katika nchi yetu ya Kenya, yakakushangaza, yakakupa maswali, mkaongea, mkajibizana na bado suluhisho lisije. Lakini mtu yule atakayetulia mbele za Bwana na kuisengenya nchi hii mbele za Bwana, kimya kimya pale na kuitana Mungu, kama vile tumekuja usiku wa leo, tutaombea mambo mengi ambayo tunahitaji aweze kubadilika. Tumeyaleta sirini kwa Mungu. Yeye Mungu anayeona sirini, kawaida yake anangoja mtu atakayemwita, mtu atakayeenda magotini amwite, mtu atakayeitana, mtu atakayeenda kukutana naye. Watu wanakuwa na shughuli nyingi mbalimbali, lakini inabidi unaacha mambo mengine yote na unakuwa na muda na yeye. Hatua ya kufunga na kuomba na kuamua kuacha mengine, usile, usiende popote, utulie, ni kwa sababu unataka kuwa na siri na Bwana wako, unataka kuwa na mazungumzo yasiyo na disturbance yoyote. Usiku kama huu hakuna kelele, umeacha nyumbani, ungelala, lakini unataka kuja uongee na Mungu. Tazama jinsi kulivyotulia, ni mahali pa siri pa Bwana. Pale sirini mbele za Bwana ni mambo makubwa hufanyika. Pale ndio tunapoitana na yeye anaitika. Pale ndio tunapoitana na yeye anaitika. Pale ndio tunapomwita na kumuhusisha katika masuala yetu mbalimbali, na yeye anaitika na kututendea sirini. Hana alijua siri hiyo ya kwenda sirini pa Bwana na kuisema shida yake. Mengi yanaweza kuwa yanakusumbua ndugu, mengi yanaweza yanakusumbua dada yangu, mengi yanaweza kuwa yamekuangesha, yamekuchanganya kabisa. Siri ni moja tu, nenda sirini kwa Bwana, nena na Mungu, kuwa na mkutano na yeye, bisha katika ofisi yake, atasema come in, ingia, nenda mbele yake, kaa, njooni tusemezane. Mko pale wawili, unataka kusema nini? Unataka kuongea na baba yako, milango umefunga, uko sirini na yeye, wewe na yeye. Anasema eleza hoja yako mwanangu, umekuja unatakaje? Basi pale unazungumza, unazungumza, kuna hili na hili limekaa visivyo, kuna hili nahitaji, kuna hili nahitaji, unazungumza.
Hana akawa na muda na Bwana, akamwambia, akaanza kutoa nadhiri zake pale, akamwambia Bwana, ukinikumbuka na mtoto mmoja hata wa kiume, ukinikumbuka na mtoto awe wa kiume, nitakutolea, nitakutolea aweze kukutumikia. Sirini ananena na Bwana. Kuna vitu ambavyo huwezi kusema mbele ya watu, huwezi kuvisema hadharani, kwenye hadhara. Kuna watu wasiojua maana, watakutatiza, watakudistract kwa sababu they don't know the meaning. Lakini deep in your heart kuna vitu vya nguvu unataka kunena navyo na Mungu, mahali ambapo ni wewe na yeye. Amekutegea sikio akikusikia, amemtegea Hana sikio anamsikiza. Jaribu kuimagine kama angeanza kunena maneno haya Penina akisikia, ingekuwa angemtatiza, angemchekelea, unaomba mtoto nini? Angemkejeli. Lakini alijifungia, alienda mbele za Bwana na kunena naye. Aketie mahali pasiri pake aliye juu, atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Atapata kufunikwa, atapata kutunzwa, atapata kulindwa, atapata anachokihitaji. Tunahakikishiwa ya kwamba tutakutana na huyu Mwenyezi. Hautaenda mahali pasiri pake ukute hayuko. Kuna ofisi za watu wafisadi siku hizi ambapo amekuja ofisi yake iko wazi, lakini yeye hayupo. Ni mahali pake, lakini yeye hayupo. Wengine wanaweka koti kwenye kiti, aliingia akasaini kwamba nilikuwa kazini, baadaye akatoka. Wanaomhitaji wanaketi nje, amekuja lakini akatoka. Ofisi yake iko wazi, yuko ndani, hayupo. Ni mahali pake, lakini hauna uhakikisho wa kupata huduma unayohitaji kutoka kwake. Tuendapo mbele za Bwana ni mahali pake, na uzuri ni kwamba hakika tuendapo mahali pake tunakutana naye. Anasema aketie mahali pasiri pa Bwana sio bure, sio bure. Hakika atakaa katika uvuli wake Mwenyezi, atakutana na kufunikwa na yeye. Usiku wa leo tumekuja mahali pasiri pa Bwana panapofaa. Kwa nini hungeombea nyumbani? Kwa nini hungeombea kwako? No, unataka mazungumzo ya muhimu zaidi na yeye. Unataka uwe na conversation ya kutosha. This is a very vital place, mahali pazuri ambako una uhuru wa kunena na Mungu wako. Hakuna cha jirani atakwambia nini, hakuna cha nini, hapana. Umetulia hekaluni mwa Bwana, unaenda kwenye kona yako, unanena baba na baba, unamimina moyo wako. Nimekuambia kwa nini Hana hakuombea nyumbani, mahali ambapo Penina yuko na Elikana. Angekuwa distracted, hangeweza kufanya vizuri, lakini akajua naenda mahali pasiri pa Bwana, mahali alipopachagua Bwana, ninene na Mungu wangu, nimimine moyo wangu, ninene naye vile ninavyotaka. This is a very important place ambapo unanena naye vile unavyotaka, unamimina moyo mpaka unasikia pako sawa, mpaka unasikia ile breakthrough. Tumebarikiwa wale ambao tuko hapa usiku wa leo, tumebarikiwa sana kwa sababu tunayo fursa ya kuja mahali kama hapa pasiri pa Bwana, kunena naye, kufungua mioyo yetu kwake ili atusikie, maana tumehakikishiwa na tutasema Bwana ndiye kimbilio letu na ngome yetu, Mungu wetu tunayemtumaini. Matumaini yetu hayatatuaibisha, bali matumaini yetu yatakuwa ya uhakika na tutapata tunachokihitaji. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ya hii fursa kwamba taji yetu inazidi kung'aa, kwa sababu hakuna sacrifice huwa inakuwa ya bure. Ila verse 9, kwa kuwa wewe Bwana ndiwe kimbilio langu, umemfanya aliye juu kuwa makao yako. Mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitakaribia hema yako. And this is the verse I was looking for. Verse 10. Nilikuwa na makumbuka nimeisoma na nilikuwa nataka kuipata hiyo. Verse 10. Mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitakaribia hema yako. Leave alone kukufikia, haitakaribia hema yako. Ziko tauni zinazotembea zikitafuta watu ziweze kuwadhuru, lakini sisi Tumeambiwa haitakaribia hema yako. Tauni hizi ni vitu gani? Ni operesheni za kichawi ambazo huwa zinawinda, kazi yao ni kuharibu. Shetani tunajua amekuja kuiba, kuua na kuharibu, na huwa anatumia maajenti wake na wale wenye kufanya vikao ambao ni wachawi, au ndio hutumwa kwa ajili ya kuharibu boma fulani, kwa ajili ya kuharibu kanisa, kuharibu hapa na pale. Wanatengeneza kombora fulani ambalo linatumwa kwa fulani ili kuharibu. Mwingine alikuwa anashuhudia, anasema ya kwamba anamwona mtoto fulani akiwa anaendelea vizuri, wanaketi vikao, wanafikiria wamfanyeje, na wanatengeneza, wanasema huyu tutatia wazimu. Hilo ni kombora, ni tauni imeandaliwa kwa ajili ya kuafekti mtu. Huyu bwana anataka kuendelea, anataka kujenga, tutamuharibia vipi? Tumfanye achanganyikiwe, ama tusababishe afutwe kazi ili haya mapato yake yasipatikane tena. Hebu tuingilie biashara zake ili afifie. Tauni inaandaliwa, a spell is being prepared and they cast a spell to you, ili kwamba kukufanya uweze kutatizika. Hizo ndio tunaambiwa pale ya kwamba mabaya hayatakupata wewe wala tauni haitakaribia hema yako. Kinachokufanya wewe haukaribiki ni kwa sababu ya jinsi ulivyozingirwa. Roho wa Bwana alikuwa ananitia moyo akinisaidia sana katika andiko hili, nikasema wow, I thank God for his protection, kwa sababu tauni hauambiwi haziandaliwi, zinaandaliwa. After all, in Isaiah chapter 5, chapter 54 verse 17 inavyosema ya kwamba kila silaha itakayofanyika dhidi yako. Hebu tuangalie ukiwa umeshika hapo tu Isaya vile inavyosema. Wakati mwingine huwa tunaisoma ile andiko visivyo, tunasema wakati mwingine tu tunachanganyikiwa, tunasema hakuna silaha itakayofanyika, lakini inasema kila silaha, kama sijakosea, inasema hivi 54 verse 17, kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa. Ni tofauti na kusema hakuna silaha itakayofanyika dhidi yako itakayofanikiwa. Lakini hii inasema kila silaha itakayofanyika. Kwa hiyo zitakuwa zikifanyika, lakini kule kukudhuru ndo haziwezi. Mitego itakuwa inategwa. Biblia isemi hakuna mtego utakaotegwa dhidi yako. Zaburi ya 124 pia inazungumzia ya kwamba anasema kama si Bwana kwa pamoja nami, adui angenimeza hai. Kwa hiyo adui yupo, adui hajafagiliwa, hajaondolewa. Yupo anayetaka kumeza hai. Hasira yake ilipokuwakia, anakuaga hapo akikuwakia. That is Psalms verse chapter 1, chapter 124 inapoongea kwamba hapo hasira yake ilipo ni wakia. Zaburi 124, tuunganishe tu pale leo tuisome vizuri, tuangalie ili tuipate vizuri inavyomaanisha. Inasema kama si Bwana aliyekuwa pamoja nami, Israeli na aseme sasa. That was David akiandika, kama si Bwana alivyokuwa pamoja nami wanadamu walipotushambulia. Kwa hivyo kwanza tumesikia pale, kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi wanadamu walipotushambulia. Kwa hivyo wako washambuliao. Mkristo haachi kushambuliwa, mashambulizi anakuaga tu dhidi yake. Mungu asemi ya kwamba nitahakikisha hakutafanyika mashambulizi yoyote. Hapana, mashambulizi yanakuwepo. Tofauti inakuwa ni kwamba shambulizi lile halitakufikia. Papo hapo wangalitumeza haya hasira yao ilipowaka juu yetu. Uko unamsinya sana adui, adui anaudhika na wewe, anakusagia meno, hasira yake inawaka juu yako. Hauambiwi shetani, hauambiwi kwamba adui hatakuwa na shughuli na wewe. Atakuwa anakukasirikia kila wakati, anakupangia mambo kila wakati, Anakutega mitego. Sikia inavyosema baada ya hasira kuwaka, verse 4, papo hapo maji yangalitugharikisha, mto ungalipita juu ya roho zetu. Papo hapo yangalipita juu ya nafsi zetu maji yafurikayo. Kuna kule kwa kumezwa hai. Yes, papo hapo wangalitumeza hai hasira yao ilipowaka juu yetu. Wanatamani wakukamate, anakumezea mate, akupate akumeze, ni vile hatua akufikii. Ni kama umewekwa kwa kioo, mtu ndio huyu kabisa uko kioo, lakini hawezi kushika. Uvuli wa Mungu mwenye enzi huwa unatuweka sisi ndani ya kioo, anatuona lakini hawezi kutufikia, hawezi kutukaribia, Hawezi kufanya chochote, hawezi kufanya madhara yote. Nasema papo hapo yangalipita juu ya nafsi zetu maji yafurikayo. Kuna maji ya hasira ambayo yanakutamani ya kufurikishe tu hivyo, lakini haliwezekani kwa sababu ya Bwana kwa pamoja nasi. Ahimidiwe Bwana asiyetutoa kuwa mawindo ya meno yao. Hawaondolewi wanaokusagia meno, wanaokutamani kukutafuna. Simba zenye njaa, inanikumbusha Danieli. Wale simba waliokuwa katika lions, ile lions den, walikuwa ni simba wenye njaa makusudi, ili kumharibu atakayedondoshwa pale. Njaa ya simba ilikuwepo, lakini ulinzi wa Bwana ulimhifadhi Danieli dhidi ya makano ya simba. The enemy is there and all over and everywhere. Wanaokataa hakuna uchawi huwa wanakosea, hawaelewi. Uchawi uko, sema tu kwamba hautakuwa na madhara kwako. Inasema ahimidiwe Bwana si tutoa kuwa mawindo ya meno yao. Kwa hiyo adui yuko, ana njaa, ana meno yako tayari kutafuna, lakini Bwana hatatupeana kwake. Adui hayupo, hataondolewa, yupo, lakini kwamba hatutapeana kwake. Nafsi zetu zimeokoka, verse 7. Nafsi yetu imeokoka kama ndege katika mtego wa mwindaji. Kwa hiyo mtego ulikuwepo, mtego unakuaga, mwindaji yupo anayetega mitego. Kaa ukiishi ukijua hivi huwa unawindwa. Umeishi miaka hii umeishi, sio kwa sababu huwa utegwi. Ndio maana nikasema ukiona pako salama usiseme hakuna wakora, hakuna wezi. Wanakuaga ni kwamba Bwana anakuepusha nao. Wanyama wabaya wanakuwepo, lakini Bwana anakuepusha nao. Nyoka zinakuwepo, lakini Bwana anahakikisha haziingii nyumbani mwako. Mungu analinda. Usiseme hazipo, usiseme watu wabaya hawapo. Wapo, ila Mungu anakulinda nao. Nafsi yako imeokoka kama ndege katika mtego wa mwindaji. Inasema mtego umevunjika, nasi tumeokoka. Kwa hivyo unakuwepo, mtego unakuwepo, unafanya kuvunjika tu, si kwamba haukutegwa, unategwa. Msaada wetu u katika jina la Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Kwa hiyo ndio pale tunasema katika Isaya 54:17 inasema kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa. Ni tofauti na unaposikia inaposema kila silaha, ina maana kwamba si silaha moja, ni nyingi. Alafu unaambiwa all of them zitategwa sana silaha, zitapangwa sana silaha, lakini unaambiwa kila moja yake, kila moja ya hizo haitafanikiwa. Well, that means zitategwa nyingi sana, lakini hakuna hata moja itakayokupata. Kwa nini? Umejificha katika uvuli wake Mwenyezi. Unasikia kwamba tunaambiwa japo elfu waanguka ubavuni mwako, naam hata 10,000 mkono wako wa kuume. Wanaangushwa na nini? Ni kwa sababu ya mishale inayorushwa na inapata watu mingi tu inarushwa na inapata wasio na Bwana. Silaha zinapata wengine, zimenuiwa kukulenga wewe mahali ulipo, lakini zinawapata wale wengine. Mungu anakunusuru wewe kwa sababu ya siri moja, umekaza kumpenda huyu Bwana. Wapendwa, tukaze kumpenda huyu Mungu. Tukirudi katika ile Zaburi ya 90 inasema Bwana ataendelea kutulinda kwa kuwa tumekaza kumpenda. Ishara ya kuja hapa usiku kama huu inaonyesha kwa kweli wewe umekaza kumpenda.
Verse 10 tuliyosoma, mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitakaribia hema yako, haitakaribia. Watakuwa wanaiona kwa mbali. Nimewahi sikia shuhuda kadhaa za wachawi, watu waliokuwa wachawi na sasa wameokoka, wanatoa shuhuda, wanasema vile walivyokuwa wanatumwa kwenda kushambulia nyumba ya mchungaji, kwenda kushambulia nyumba ya mwokovu, kwenda kushambulia nyumba ya mtu aliyeokoka, na wanakuwa na kipindi kigumu kuifikia. Wanaweza kuenda na waikose, hawaioni. Mwingine alikuwa amesema ameingia kwa nyumba ya mwokovu, mchawi ameingia kwa nyumba ya mwokovu, na huyu mwokovu alikuwa anaomba sana, na alikuwa amekusudia kwamba nataka niingie kwa nyumba yake katika ulimwengu, katika roho, nikanyage chakula anachokula, ili nikikanyaga kile chakula niweze kumwathiri maisha yake. Huyu mlokole anatusumbua sana. Mchawi akafaulu kuingia katika nyumba ya ndugu ya familia moja, na akasema nataka ni time wakati wanakula chakula, kwanza nimetoka kukanyaga kinyesi, alafu mimi nakuja mguu wangu ukiwa umekanyaga kinyesi, nikanyage chakula chao kichawi, ili kwamba niathiri hii familia. Lakini tatizo kwao ni kwamba yule mwenye nyumba, mama alipoandaa chakula akakiweka mezani, akakiombea na akakifunika kwa damu ya Yesu, na akapinga nguvu za kichawi zote zisiweze kufanya kazi. Yule bwana akashindwa kukanyaga kile chakula kwa sababu kilishaombewa kwa damu ya Yesu. Kwa hiyo akashindwa pale pale. Fikiria huko katika nyumba yako na familia yako, mwala chakula, kumbe kuna mchawi yupo ametulia tu, ametafuta nafasi ya afanye madhara, lakini hakuweza. Inasemekana yule anashuhudia anasema, nilikaa kwa hiyo nyumba hapo, hawanioni, hawana habari, ila mimi niko hapo, na wakala chakula nikiangalia hivi hivi mpaka wakakimaliza, nimeshindwa kukitia madhara. Witchcraft is real, but Jesus Christ is real also, na nguvu zake haziwezani na hizi za Yesu. Kwa hivyo Yesu anasema vizuri, mwivi alikuja ili aibe, kuua na kuharibu, na mimi nilikuja ili wawe na uzima na wawe na uzima teletele. So denying that the devil is not there, it is against the word of God. Wote wawili walikuja, kuna mmoja mharibifu na kuna mmoja mwenye kupeana uzima. Uzuri wa wokovu ni kwamba tukimpokea huyu mwenye uzima wa milele, yule mharibifu hana kazi kwetu, kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote, mikononi mwao watakulinda, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Utawakanyaga simba na nyoka, mwana simba na joka utawaseta kwa miguu. Kwa kuwa, verse 14 ndio nilikuwa naitaka pia, nilikuwa naitaja hapo ya kwamba kwa kuwa umekaza kunipenda, kwa kuwa umekaza kunipenda, nitamuokoa na kumweka mahali palipo juu, kwa kuwa umejua jina langu. Ataniita nami nitamwitika, nitakuwa pamoja nayo taabuni, nitamuokoa na kumtukuza. Kwa siku nyingi nitamshibisha, nami nitamwonyesha wokovu wangu, kwa kuwa umekaza kunipenda. Tunapewa thawabu ya kukaza kumpenda Bwana, sio bure unapokazana kumpenda Mungu. Umesema, Baba, mimi nakuja leo, silali hata kama usingizi unataka kunisumbua mimi sitaki. Nikijaribu kuketi hivyo usingizi unakuja, nainuka, natembea. Nikiketi kidogo zinakuja na Baba, mimi nataka kuwa na ushirika. Anasema kwa kuwa umekaza kunipenda, basi utaniona. Naomba wakati huu kwa jina la Yesu tuweze kumshukuru Mungu kwa sababu yeye yuko pamoja nasi na tumehakikishiwa ya kwamba jinsi tulivyokuja sio bure. Tutapata thawabu ya kila kitu tunachokitenda na pia tutapata majibu ya yale yote tunapeleka mbele za Bwana. Ni fursa iliyo nzuri ambayo Mungu ametupatia ili tuweze kusimama katika zamu, kuitana kwa ajili ya nafsi zetu na kuitana kwa ajili ya wale wengine, tukinena na Mungu sirini, tukinena na Bwana sirini, tumeacha yote, Tuje mahali anapopatikana ili tunene naye. Tumekuja ofisini tumgongee naye, tumeingia, ametukubalia. Let's talk to him in secret. Let's talk to him, tunene naye. Kuna mambo huwezi ambia rafiki yako, lakini utaambia Mungu yote. Kuna mambo huwezi ambia watu wengine, lakini kwa Mungu unasema yote, kwa sababu hapo hata usiposema yeye tayari anajua. Uzuri wa Mungu ndio huo. Yule aliyeomba katika Zaburi ya 51 akazungumza akasema, niende wapi nijifiche na uso wako? Niende wapi? Kwa hiyo hata kama nitajificha wapi, wewe ni Mungu. Asante Yesu. Twende mbele za Bwana sote kwa jina la Yesu, kwa ajili ya neno lake, na tumshukuru. Asante Bwana katika jina la Yesu.